Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazee, na karibu sana, karibu sana, hope uko fiti mazee. Leo tunaangazia gari inajiita 2023 Honda Odyssey mtu wangu. So kama uko na watoto na unatafuta mtu wangu one of the best minivans in the market, hii ndio gari yako mazee. Hii ni 2023 Honda Odyssey mazee, trim yake ni Elite. Honda Odyssey ziko na trim kadhaa, ziko na trim moja, the base model inaitwa EX, hiyo ingine inaitwa EXL, alafu unapanda kwa Sport, Touring, alafu the best ile the best in the market inaitwa Elite. Honda Odyssey Elite mtu wangu. Gari iko na leather car seats mtu wangu, iko na wireless charger ndio hiyo hapo hivyo. Bana, alafu wacha niwapeleke mazee. Unajua mimi nilikuwa nadhani mazee minivan sijui ni gari sijui zinakaaje ati ukinunua minivan mtu wangu ni kama umekubali kuzeeka. Lakini hizi gari mtu wangu ziko na bells and whistles zingine noma sana. Noma sana. So hii gari mazee iko na nini? Hizi car seat by the way unaweza toa hiyo ya katikati ukitaka space hapo hivyo, ama unaweza iacha hapo hivyo ama utoe hiyo ya nyuma. So hiyo unaweza ivuta, unaweza toa hiyo seat alafu unaweza songesha either hii seat hapo katikati ama uibakishe mahali iko. Mahali iko mazee. Hii gari ni spacious, ni spacious sana mtu wangu. Hii ni spacious kama uko na watoi wengi itawabeba wote, itawabeba wote. Alafu pia ukitaka mazee kucollapse kitu ubebe mizigo, utafanya hivyo bana. Lakini usibebe hii makabeji mtu wangu. Usibebe hii makabeji bana kama so una nini uki drop viti man, iko na space, very spacious. Very spacious mtu wangu. So unaweza beba vitu ukitaka kubeba. Leather seats alafu spacious. Leather seats alafu very spacious mazee. Iko na screens mazee. So hii screen alafu pia iko na hii nini? Hii kamera. Hii kamera mtu wangu, hii kamera inaona watoi. So na iko na night vision, alafu watoi wako hapo na ma USB zao na nini. Wako na system yao hapa. Kuna system ya dere, alafu kuna system ya rear. So dere unaweza kuwa unasikiza ngoma zako, alafu watoi pia wanasikiza ngoma zao ama wana watch movie zao. Alafu kufunga hizi milango ni unaweza fungua either on the sides bana, ndio hiyo trim from the back. Odyssey Elite, Honda Odyssey Elite mtu wangu. Alafu man, kuja hii kitu iko na nini, so kama uko na Android, uko na Apple, wako na Apple CarPlay mazee. Wako na Android Auto ukitaka kuconnect kwa gari. Either touch screen una touch screen ama unatumia buttons ukitaka kucontrol climate mazee. Unaweza sync climate zote za juu kuna climate ya dereva, kuna climate ya passenger, alafu kuna climate ya watoi huko nyuma, hiyo rear climate mtu wangu. Ukitaka kuzisync pamoja unafinya sync. Ukitaka kulock nini ya watoi wasi manipulate temperature, juu wako na temperature yao pia, unaweza piga lock. But ukiweka sync mtu wangu unaweza control temperature ya kila mtu. So hii ndio temperature ya watoi, so wanaweza control ile temperature wanataka huko nyuma. Alafu pia wewe unaweza control temperature unataka hapa mbele, alafu pia passenger a control temperature anataka pia yeye mwenyewe. Hii kitu iko na rear entertainment mtu wangu, iko na cabin watch pia. Hii gari, man, alafu hii haikuji na four wheel drive lakini iko na hii snow drive. Hii snow drive by the way nimeendesha kwa snow, iko fiti, iko fiti hata you can never tell ati hii gari si all wheel drive. The only nini make wanatengeneza all wheel drive ni Toyota Sienna. Toyota Sienna ni minivan nyingine. But hii as long as unatumia hiyo nini ya snow, iko fiti, iko fiti. Alafu pia iko na eco. Iko na eco, alafu man ikikuja sasa ni hizi ma bells and whistles bana. Hizi ina offer system ya collision mitigation braking system. So unaweza finya nini alafu ya hapo mse anajaribu kuonyesha nini hizi ma shift. Unaweza shift power hii gear, unaweza shift power either u add ama unatoa. Hii ni ukidrive kwa milimani.
Alafu iko na obviously iko na nini hapo hivyo, heated steering wheel ndio hiyo ameguza hapo hivyo. Alafu iko na nini, adaptive cruise control, adaptive cruise control. So ukiweka adaptive cruise control alafu uweke speed yake, itakuwa gari itakuwa inajisimamisha kulingana na vile traffic inaendelea. Iko na parking assist hapo hivyo, lazima unaweka hiyo parking assist. Alafu kutoka hapo unaweza fungua milango za watu hii either on the right ama on the left. Kuna lift gate mazee, alafu kuna hizo hizo, alafu pia ukiwa kwa traffic unaweza finya hiyo brake hold, uachilie brakes ikuwe tu hivyo. Ndio hiyo wireless charger hapo, ukiwa na nini yako, simu yako unaekelea hapo inajicharge yenyewe. Alafu space mazee ni kibao, space ni kibao sana. Kuna storage hapo hivyo underneath, storage underneath hapo hivyo. Alafu hii ni ya kuload ma CD na nini, alafu hiyo ni nini ya power. Kuna iko na iko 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 na vitu iko na mavitu kibao sana mtu wangu, iko na mavitu kibao sana. So unaweza nini, obvious, unaweza connect na simu yako, connect na simu yako unaweza call. Kuna hiyo rear entertainment. How much further ni kama unataka watu hii, unajua saa ingine watu wanashinda wakiuliza ati umebakisha, ati how far do we have to go, when are we gonna get there? Hii ni kitu inacheza from the back, inaonyesha how far mmebakisha, how far mmebakisha. Kuna navigation, ukitaka kuweka navigation unaweza weka hapo. Iko na navigation system yake yenyewe. Alafu mazee na cabin watch. Cabin watch ni fiti ukitaka kucheki watoi ile kitu wanafanya, ndio hiyo cabin watch. So hii kitu iko na night vision. Ukitaka kuzoom in uone watoi wanafanya nini, unaweza zoom in ucheki watoi. Una zoom in mtoi mmoja, mtoi mwingine, ukitaka au wa nyuma una zoom in. Inaitwa cabin watch. Ukitaka kujua kama mtoi analala ama ni nini anafanya, una zoom in, iko na inacheki watoi, inacheki watoi, alafu iko na night vision. So that means hata kukiwa na giza bado unawaona. Alafu ukitaka kuwaongelesha juu huko nyuma wako na entertainment yao, wanaweza weka ma headphones na nini wasikize. So ukitaka kuwaongelesha unafinya hii nini, inazima rear entertainment, alafu wanasikiza bana. Vitu ni mob, vitu ni mob mazee. Ukiconnect na simu unaweza tuma ma text na nini, alafu ni zile ma speech tu. Una speech text msee nini, alafu nini ya fuel hapo hivyo. Na rear entertainment kitu mzuri mazee, unaweza control rear entertainment mazee, speaker za huku mbele, speaker za huku nyuma. So mimi waga normally unasikiza ngoma hapa mbele, alafu huko nyuma wanasikiza nini yao. Hii ni ya kupoesha haga ukiwa na jua, alafu hii ni ya kuwarm haga mazee kukiwa na baridi. Una warm haga kulingana na vile unataka. Warm haga kulingana na vile unataka mazee. Alafu ndio hiyo kuwarm steering wheel mazee, ndio hiyo hapo hivyo adaptive cruise control. Wako na hiyo, hii ni road departure mitigation system mtu wangu, collision mitigation braking system, yani kuna lane keeping assist, inajieka ukienda hapo. By the way, hii ni gari ukiseti hizo vitu zote unaweza achilia hata steering wheel, lakini ukiachilia steering wheel inakupatia ki warning sign kukuambia shikilia steering wheel. But otherwise mazee, otherwise kuna hiyo parking hii hapa hivi, hii parking, alafu brake hold ni ukiwa kwa traffic hautaki kushinda kama umekanyaga brakes, unafinya hiyo nini, unafinya hiyo button, alafu gari ni kama inajibrake mazee. Kama mko madereva wawili, unaseti mode yako, ndio hiyo number one, alafu number two pia anaseti nini yake. So kama unaona vile saa ingine sijui ati mama anakuja kudrive gari yako ana mess na kiti. Kila mtu ako na mode yake, kila mtu ako na mode yake mazee. Ka sunroof hapo hivyo kidogo bana. Hii gari mtu wangu ni hii gari ni mambo mbaya mazee. Alafu magia ni hizo za kufinya. Gari yenyewe mtu wangu, hii gari ni kama 50,000 US dollars. 50,000 US dollars mtu wangu kuishikilia. Pamoja na tax mazee, unaangalia kitu kama mita 8, 8 million Kenya.